Wa ajabu. Wewe Mheshimiwa Raphael Tuju, wakati tulikuja kwa ofisi yako, hata kahawa peke yake kwa ofisi yako mtu hawezi kunywa. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raphael, wewe beba msalaba yako wewe mwenyewe.
Nataka ishikilie hapa.
Mimi najiuliza Mheshimiwa Raphael Tuju ati alikopa mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. Huyu mwanaume amekuwa mbunge miaka 10. Huyu mwanaume amekuwa Secretary General wa the ruling party. Saa hii ati Raphael Tuju ati sasa saa hii ako bankrupt. Mimi nataka kuona viongozi kutoka Luoland na Western Region muache kupeana hiyo kitu yenu kiholela holela. Hii mambo ya Raphael Tuju ati akuwa bankrupt ni kufungua sipu, anatembeza, anachukua pesa, anatoa huko Nyanza anapeleka hapa mlima, na mnasema Wakikuyu ni wabaya. Wabaya wapi? Mtu mwenye anatafuta pesa ana ubaya yeyote. Kama huyo Mkikuyu alikuwa na right ya kukupea Raphael Tuju hiyo kitu yake na apate pesa, makosa iko wapi? So viongozi kutoka Western Region, mimi nataka kuinsist Western Region, ati ukishatoka kwa mamlaka unajiita wewe ni bankrupt, kwa sababu hii kitu yako haiwezi tulia ndani ya mfuko ama haiwezi tulia ndani ya longi. Sasa juzi tu tumeona hapa Mheshimiwa Cyrus Jirongo.
Jirongo.
Cyrus Jirongo mara ako na huyu mwanamke, wote wanatoka Mount Kenya. Kwani hapa Mount Kenya ndio kulimwagwa asali kuliko watu wengine?
Shanga.
Yaani watu wa Mount Kenya walichukua asali wakaongeza kwa hiyo vitu zao zikakuwa tamu kuliko watu wengine.
Nyota.
Ati kila mwanasiasa Mount Kenya, kila mwanasiasa Mount Kenya. Ndio ukienda Mount Kenya utapata kijana anaitwa Sam Wambui.
Onyango.
Huyu unashindwa, huyu Sam Wambui ni jina gani? Ati mtu anaitwa na jina ya mama yake. Kwa hivyo ati kwa sababu hao viongozi wetu wameenda wamesalisha huko, hawajui vijana wameacha huko.
Kamau Onyango.
Ndio maana mimi nataka kusema hivi, tafadhali viongozi wetu especially kutoka Western Region, mtaacha ujinga. Na this time round ukijiita wewe ni bankrupt, tunakunyorosha viboko. Watu sasa wakule kwa milango zao. Kwa kila mtu akae kwa mlango ya, kwani Western hakuna mwanamke mrembo ama Nyanza hakuna mwanamke mrembo? Mnabeba tu pesa yote ilala hapa Central. Na mkishawapea pesa wanawadharau, nyinyi ni wa makumbavu, nyinyi ni malaya. Na wa malaya ndio hao wanawapea. Wanaume ni wa malaya, wanapeleka pesa kutoka Nyanza, wanabeba pesa kutoka Western, wanapeleka Central. Sasa nani ndio mzuri? Si yule mtu anapewa pesa ndio ako na akili. Wewe mwenye umechukua pesa ukapeleka ndio hauna akili. So Mheshimiwa Raphael Tuju, sisi tunataka kusema hivi. Auctioneers wenye walikuwa wanataka ku auction hiyo nyumba yako walichelewa kabisa. Kwa sababu huwezi kuwa Secretary General wa the ruling party ati sasa ukuje ujiite wewe hauna mtu ati ujiwezi. My friend, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali. Na kama hiyo ujinga inaendelea, hakuna haja tukuwe na viongozi kutoka Western. Hakuna haja tukuwe na viongozi kutoka Luoland. Viongozi basi wa kwetu hapa Mlima Kenya. Kwa sababu hao viongozi wa Mlima Kenya, kuna siku utasikia kiongozi wa Mlima Kenya amepatikana na mwanamke wa kutoka wapi? Nyanza ama Western.
Western.
Utapata tu kuna watu wao. Ona mheshimiwa kwa IEBC last but one election 2017, Mheshimiwa Msando alipatikana kama ameuliwa akiwa na mwanamke mwa wapi?
Jerry.
Mkikuyu. Ndio maana mimi nasema hawa viongozi kutoka ama mtu yeyote kutoka Western Region akipata pesa kidogo, sijui ni nini na kwanga inawasumbua. Mlirogwa na nani? Akumbafusa watu nyinyi. Au viongozi kutoka Western na Nyanza, au watu wanafaa wakae chini na tuwanyoroshe viboko kwa jinsi hazijawahi onekana. Hadi mkipata pesa mnakimbia mlima, mkipata kitu kidogo mlima. Bwana, sisi pia wasichana wetu ni warembo. Wachukue vijana wasichana wetu, pesa irudi mahali zinafaa. Sio mambo ya kutangatanga na pesa zinaenda mahali kwingine mnaitwa malaya. So mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Mheshimiwa Raphael Tuju, wewe unaweza ongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kuna pesa mingi, akusaidie. Umekuwa Secretary General wa chama yake. So wacha kutupima akili hapa. Mheshimiwa Raphael Tuju, hiyo nyumba yenye inachukuliwa, mniite mimi niko tayari kununua hiyo nyumba. Asante sana. Bwana Speaker.
Kama huyu atapata.